Kwa ajili ya kanisa la kisinodi. Umoja, ushiriki na utume. Najua tarehe ya 4 ya mwezi huu Baba Mtakatifu alifanya mambo matatu wakati wa ibada ya misa. Kwanza, tarehe ya 4 ya mwezi wa 10 ni sikukuu ya Mtakatifu Francisco wa Asizi, na Baba Mtakatifu alimchukulia Mtakatifu Francisco wa Asizi kuwa ni somo yake, lakini zaidi sana akiwa ni kielelezo cha utume katika kanisa, akiiga na kufuata nyayo za Mtakatifu Francisco. Kwa hiyo siku hiyo ilikuwa ni sikukuu yake ya pekee pamoja na kumwenzi Mtakatifu Francisco. Lakini alikuwa na mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza ilikuwa ni kusali misa na makardinali ambao walikuwa wamewateua hao 21, na kwa tunuku heshima hiyo ya kuwa wagombea. Unajua katika kienyeji chetu huwa wale wafuga mbuzi au ng'ombe wanapowarudisha malisho kutoka malishoni huwa wanaingiza zizini, na mmoja anasimama pale na kuhakikisha kwamba hakuna anayetoroka zizini pale, wote wanabaki ndani na kufunga wale ambao ni lazima pengine wafungwe miguu yao kusudi wasilete matatizo na kukimbia. Kwa hivyo anakuwa pale mtu mmoja anafunga huko ndani, mwingine anasimama, wasije wakachoropoka wakarudi malishoni au wakatoka nje. Moja ya kazi kubwa kabisa ni kusaidia kuhakikisha kwamba imani Katoliki ya mitume inasimamiwa vilivyo, wakimsaidia Baba Mtakatifu kwa namna mbalimbali, au katika maeneo waliomo, au katika utume ambao wamekabidhiwa, au kwa mashauri na kwenda kushauriana naye nini kifanyike ili kanisa la Kristo Yesu iweze kuendelea. Kwa hivyo alikuwa na hao makardinali 21, watatu wakiwa wanatoka Afrika. Huyu baba yetu tuliye naye hapa Tabora, lakini mwingine anatoka Juba huko Sudan, anaitwa Stefano, na mwingine Meyu, na mwingine anatoka kule Cape Town, Afrika ya Kusini. Kwa hivyo walikuwa pamoja na wenzao hao pamoja na makardinali wengine ambao walifaulu kufika katika pale Vatikani. Wale ambao ni wana mitandao mliona jinsi walivyokuwa wamejaa mahali pale siku hiyo ya tarehe 30, lakini na siku hiyo ya tarehe 4 mwezi Oktoba. Lakini jambo jingine ambalo alilifanya ilikuwa ni kufungua hiyo sinodi ambayo tunaalikwa sisi wote kutembea pamoja. Haya ni mambo makubwa matatu ambayo Baba Mtakatifu akishirikiana na makardinali na wajumbe ambao wako kwenye mkutano sasa wa sinodi wakitembea pamoja na Baba Mtakatifu na kanisa zima wako kule Roma wakituwakilisha. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika siku hizi ambazo zimetangulia kufika kwetu hapa. Kwa hivyo alishiriki yote hayo na mimi nilikuwepo ile tarehe 30 pamoja na Watanzania wengine wote ambao waliweza kumwakilisha kila mmoja wenu. Tulikwenda kule Kama wawakilishi. Watu husema kwamba mambo makubwa hutokea, na kwa kweli matukio ndiyo maisha yenyewe. Hili nalo ni tukio la pekee kabisa katika maisha yetu kama wana Tabora, na kipekee zaidi hata Mwadhama mwenyewe ni tukio kubwa, na sisi sote tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyekutuwezesha kushuhudia makuu haya ya Mungu ambayo yamedhihirika miongoni mwetu kama wana Tabora. Kwa hivyo naomba tumshangilie na tupige makofi. Ndugu zangu, sina maneno mengi, lakini huyu ndiye kardinali wetu, ndiye askofu mkuu wetu. Bado siku chache tu ataondokana na ule kwamba ni kardinali ambaye ni askofu mkuu mwandamizi. Hilo litakuja kutoweka na tutabaki naye, na tunajua mpaka sasa yeye yupo hapa kwa ajili yetu. Na watu wengine huwa na ndoto za ajabu kidogo, walikuwa wanajiuliza sema sasa anakwenda Tabora, kutoka Tabora ataenda wapi? Hana pa kwenda. Huyu ni kardinali askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora. Kardinali. Kwa hivi tumwenzi pamoja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyomwezesha, na sisi tukajaliwa bahati ya kuweza kuyashuhudia. Ni jambo la ajabu na kweli kwamba tulipopata askofu kardinali wa kwanza mwaka ule wa 60, basi alikuwa anaishi kule Bukoba katika jimbo lake la kuzaliwa, na baadaye mwaka 68 tarehe nadhani ya 28 mwezi Disemba 1968 akahamia Dar es Salaam akiwa amewekwa kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam baada ya askofu mkuu Maranta kustaafu, ambaye alikuwa ni askofu mkuu tangu 1953, majimbo haya mawili yalipotajwa kwamba ni majimbo makuu, Dar es Salaam na Tabora. Na baadaye alipoondoka na kustaafu na hatimaye kuitwa na Mwenyezi Mungu katika uzima wake, basi aliacha Mwadhama Polycarp Pengo akiwa ni askofu mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Ilikuwa mwaka ule wa 1997 tarehe ya 8 Disemba ndipo Kardinali Laurent Rugambwa alipomrudia muumba wake, na ilichukua siku 40 ndipo Kardinali Polycarp Pengo akatajwa kuwa ni kardinali na kardinali wa pili hapa nchini mwetu Tanzania. Lakini jambo la ajabu, zamu hii tunakuta Kardinali Pengo Polycarp akiwepo pale Dar es Salaam kama kardinali, lakini Baba Mtakatifu hakukawia kufanya alilokusudia, akaona Basi tupate na kardinali mwingine. Hawa wameweza kuonana, kusalimiana na kujuliana hali, na jana tulikuwa na Baba Polycarp Pengo, alimpokea pale uwanja wa ndege na tukaenda wote baraza la maaskofu. Basi wakabadilishana na saa hizi na hizo, na kwa hivi tukajikuta Tanzania hii ina makardinali wawili, na huyo Kardinali Polycarp Pengo ndiye yeye aliyempatia daraja la uaskofu kule Kigoma mwadhama wetu Protase Rugambwa. Sasa wote ni makardinali. Kwa hivyo tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunapenda tumshukuru kila mmoja wenu kwa kufika kwenu kwa ajili ya kumlaki katika viunga hivi vyetu vya Jimbo Kuu Katoliki Tabora, na tuendelee kumwombea udumifu aweze kutudumisha katika imani takatifu Katoliki ya mitume. Asanteni sana na Mungu awabariki.